Jim, mambo, mbona siku hizi umeamua kujipoteza?
Sio kujipoteza, ni shughuli mingi, ila bado nakujali.
We mwongo, mwezi mzima hujakuja kunijulia hali. Shughuli tu ndizo mnakomplainia wanaume. Heri tu ungeniacha nichukuliwe na mwanaume mwingine kuliko kuidhulumu nafsi yangu. Jim, nakupenda, nakupenda tena sana, mbona hunielewi?
Sivyo Kelly, pia mi nakupenda sana. Tena nashukuru kwa kuja kwako. Si vyema ukae ukiwa umesimama. Hebu nikuletee kiti uketi.
Mdomo hukomi kusema, ila moyoni inaweza kuwa tofauti.
Kelly, hizo ni fikira zako tu. Ukweli utabaki kuwa nakupenda, na wewe ndio kipenzi changu cha pekee. Na tena kukosa kuja kwako Kelly hizo siku zote, hiyo haimaanishi sikupendi. Mi nakupenda sana na pia nakuthamini.
Basi kuwa unanitembelea, si vyema kunitupilia hivyo. Mi ni binadamu na nina damu, nina moyo. Acha kunitupilia hivyo, utanivunja moyo. Angalau tafuta muda kidogo, unitembelee, pia nijihisi napendwa.
Sawa basi, nimelisikia hilo. Nitajaribu hata kama kazi ni nyingi, kwa wiki nitakuwa nakutembelea juma moja au mbili. Moyo wangu umetua kwako tu, na hata ukisikia kuna mwingine, jua hayo ni maneno tu. Baby, sikiliza, siwezi kumuongelesha mwingine ila ni wewe tu, my love.
Haya, nimesikia. Basi zingatia hilo nililokwambia.
Habari yako mheshimiwa?
Salama, napumzika kiasi hapa maana kuna joto nyingi na kupunga hewa. Huu msimu umebadilika sana, pia mimi sijui kunaenda aje. Alafu si uketi, unaninyonya damu. Niambie, kuna jambo lolote unaweza taka kuniambia?
Kuna jambo lililonileta hapa. Kuna kitu nataka unisaidie. Ndugu yangu, kuna shida inayonisumbua na kuja kwangu hapa nimeona unaweza kunisaidia. Yamesemwa, ukiona mtu anakuja kutafuta msaada kwako, ana uhakika ataupata huo msaada kwako. Ndo maana sijaenda kuutafuta kwa mtu mwingine.
Kama huo msaada uko ndani ya uwezo wangu, nitakusaidia. Na kama huo msaada uko nje ya uwezo wangu, basi itabidi umenielewa.
Bosi, nina uhitaji mkubwa pale nyumbani. Nimekuja hapa niangalie kama unaweza nisaidia na kazi ili niweze kumudu hayo mahitaji yangu. Hata kama ni kazi ya ndani, mi nipo tayari, maana nyumbani hali si nzuri kabisa.
Ila inafaa uweze kunipatia muda niweze kujifikiri, ndio niweze nikakupa majibu sahihi.
Nitashukuru sana. Naomba unapolifikiria Mungu awe nawe. Mi sina mengi, ni hilo tu lilikuwa limenileta hapa. Kwa heri, tutaonana.
Lalma, nimekumisi sana aki, ila kwa sasa nimeweza kufika, angalau namshukuru Mola. Ni kazi imekuwa mingi nyumbani, mpaka nakosa muda wa kukutembelea.
Kusema kweli, pia mi nimekumisi. Ungalikosa kuja leo, basi ningekuja. Sometimes huwa nafikiria kuja huko, lakini kakako, we namuogopa sana.
Achana na yule, pia hanifurahishi. Naona nyumba haijapangwa, naweza kukusaidia kuipanga.
Pia ningependa kuwa na mtu kama wewe, mtu ambaye atakuwa ananisaidia, anaona wakati sipo na utaratibu. Kama ungekuwa unaishi huku, basi ningefurahia sana, maana utakuwa unasaidia kupanga chumba, chakula sometimes huwa sili, Maana muda wa kupika sina. Hata nikisema ni kupika, nitakipika chenyewe hata kuku hatakubali kukila.
Acha nikusaidie.
Ni sawa. Pia mchele upo jikoni. Ikiwezekana unaweza ukapika wali tule.
Sawa, acha nifanye chap.
Karibu sana. Lakini mbona leo hujakuja na rafiki yako? Umemwacha wapi?
Hapana, hivi sijamwona karibuni. Lakini leo nilikuwa na wazo la kumpitia, lakini siwezi kwa sababu muda umeniwea mguu. Labda niipange siku ingine. Vipi kuhusu mali? Hivi umeongea na wakili au la?
Kuhusu mali bado sijaongea na wakili. Ni kama amebanwa na kazi kidogo. Juzi nilikuwa nimezungumza naye kwenye simu, akaniambia ana kazi na imembana sana, labda atakuja wiki ijayo. Ila kwa upande wangu mi sioni shida yoyote ile, wala sina haja ya kugawa mali, na na uhakika pia kaka yangu hana hilo wazo. Ni vyema tu tungesubiri.
Mimi sisemi kwa ubaya, ila sitaki kuwagombanisha kama ndugu. Mimi si mtu ambaye anapenda kugombanisha watu, ila mimi ni mtu ambaye anayependa amani. Ila ningeomba utumie akili zako vizuri kama mtu aliyetimamu. Hivi ukiangalia wewe, huoni kama kakako anaweza kukuchezea na akachukua ile mali yote? Sitasema kwa ubaya, ila nimesema tu.
Najua hilo, kila mtu ako na akili, lakini sio wote wako na akili timamu. Mimi namwamini ndugu yangu, tena siwezi kumfikiria vibaya, maana nitakuwa nakosea. Namsubiria, sitaki mengi. Wakili atakavyosema basi tutalifuatilia, lakini mambo ya kutangatanga hapa na pale eti nafuatilia mali, nitakuwa nakosea. Yule ni kaka yangu, tena wa tumbo moja. Tumelelewa naye toka akiwa mtoto, tumeishi naye, tukakuwa naye, tulikula pamoja, tukalala pamoja. Namjua nje na ndani, kwa hivyo sina wasiwasi naye hata kidogo.
Salma, usichokijua ni kuwa dunia ya sasa haina mtu wa kuaminika hata kidogo. Hata wazazi wako wenyewe wanaweza kugeuka. Kiukweli, pesa si kitu cha kuamini hata kidogo. Siku hizi pesa huabudiwa kama Mungu. Hivi unavyosema unamwamini kakako, kitakuja kukuramba ushangae. Na siku moja kama hii utakuja kunikumbuka wewe.
Mimi ni mwelewa. Pia napenda sana mawaidha, kwa maana hii dunia tunakuzwa na mawaidha. Si ati kama sitaki kuelewa mawaidha yako, wala sitaki kukutilia maanani sana. Kaka yangu pia ni rafiki yako, na imani kuwa unamjua vizuri, hivyo si vyema kumjaji mtu wakati kama hujaona rangi zake vizuri. Unaweza kumjaji mtu alafu iwe yuko kinyume na vile unavyotarajia. Acha tumpe nafasi, kama basi atageuka basi na iwe.
Kama ningekupa mawaidha wewe, ningekwambia mgawie hiyo mali haraka iwezekanavyo. Na kwa hili tafadhali naomba unisikilize.
Lakini mbona unamshuku hivyo? Si yule ni rafiki yako au ni wa kujifanya tu? Inaonekana unamshuku na ni kama unamjua kuniliko mimi ambaye ni kakake. Kwa hilo sina la kufanya, nitakusikia, litia wazoni, kutekeleza basi nitalifikiria.
Fahamu, umdhaniaye siye na usiyemdhania ndiye. Ipo siku utakuja kuyakumbuka maneno yangu. Naomba nikuage.
Lakini kabla uondoke, hapa ndani niko na mgeni, hivyo ni vyema kama ungeondoka umemjua. Mila, hem njoo dakika moja.
Haya, niambie.
Mila, huyu anaitwa Gerald, ni rafiki na kaka yangu Willy.
Gerald, huyu anaitwa Mila. Ni rafiki wangu wa karibu sana. Nimeona ni vyema mfahamiane, maana mnaweza patana siku nyingine mkasaidiana.
Ni vyema kufahamiana.
Gerald, nina shida kidogo. Nilikuwa nahitaji dada wa kazi, lakini kijana niliyemtuma ni kama amekawia sana. Hivyo nilikuwa naomba kama unaweza mpata dada wa kazi yeyote yule ambaye unamwamini, akija atanisaidia sana.
E baba, singeniambia mapema. Hivyo ukiniambia sasa nitamtoa wapi? Lakini nikimwona nitakuja naye. Kwani yu ndiye shemeji?
We nawe hujapigiwa biti, ushaimba verse, hujaitwa lakini unaitika. Mambo mengine kuwa unaachia tu, yanapita yanaenda zake.
Haya, mdomo koma, miguu nisaidie kuondoka. Kwa elimu. Baby, nimetoka kwa rafiki yangu, akaniambia namhitaji mtu wa kazi. Na mimi naona ni afadhali wewe uende huko. Wewe unafanya hiyo kazi na mimi nibakie huku niwe napambana.
Kweli baby?
Hiyo ni vyema. Naona uende huko ufanye kazi kwa bidii. Kwa sababu kama ujuavyo, haba na haba hujaza kibaba.
Kama baby ushaitikia, mbona mimi nikatae?
Na ndio maana nakupenda wewe. Kwenye maisha yangu napenda mwanamke mpambanaji kama wewe. Na hii ndio maana namshukuru Mungu kwa kujibu dua langu.
Ni sawa basi, kazi nitaianza lini?
Kesho nitakupeleka muongee naye kuhusu mshahara na mpatane kivyenu.
Willy, kama unavyoona leo sijakuja peke yangu. Nimekuja na rafiki wangu. Rafiki wangu sana wa karibu. Nimeona ni vyema mtambuane.
Ni sawa, pia naona na tena nashukuru.
Ahadi ni deni. Na kama nilivyokuahidi, nilikuambia kuwa nitakuja. Na basi nimejileta. Lakini nasikitika sana. Sipati wa kunikaribisha kama ilivyokuwa desturi.
Lalma, ni vigumu sana we kuelewa jambo lililotokea. Unachofaa kujua ni kujua kuwa dunia ina mitihani mingi na yote lazima unafaa kuyapitia. Wanawake ni kama nyama ya ulimi, ukiweka sukari watasikia na pia ukiweka chumvi watasikia. Mwanamke pia anaweza kukasirishwa na jambo ndogo sana ambalo huwezi ukaamini. Wanawake ni vicheche, achana nao.
Mbona unataka kutuingilia sisi wanawake? Kumbuka hatujafanana. Kuna pembe tatu, kuna duara na zote ni miundo.
Kwa hivyo, kwa maoni yako, unataka kumaanisha ni vyema mtu akae peke yake na wala asitafute mtu. Mimi hapo unavyoniona, ndoto zangu ni nitafute mke mwema na nikuwe na familia nzuri. Lakini kama unavyonielekeza, ni kama unanionyesha wanawake ni wanyama na kuwa hata sifai kuwa nao. Ila sidhani.
Sijasema hivyo, tena sijasema wanawake ni wabaya, lakini ila kumpata mwanamke mzuri ni vigumu. Wanawake wazuri ni wachache sana. Melina nilimpa kila kitu alichotaka na bado aliondoka.
Inawezekanaje hujui taarifa kumuhusu au hujui aliko?
Nimesikia amepata kazi huko nje na kumpata tena itakuwa vigumu.
Unaona ni bora ubakie single au?
Hilo nitashughulikia, nitaona cha kufanya.
Ni sawa, nifikirie hilo. Hivi jikoni kuna kitu? Maana nasikia siko sawa kabisa.
Guess what? Leo tumepatana na mpenzi wangu, kaniambia kwamba atanitafutia kazi na kazi yenyewe naenda kesho. Wakwako wanakutafutia kazi, wangu hanipi hata muda wa kukaa na yeye.
Mvumilie tu, hata mimi nilimvumilia wangu, na unaona saa hii naona matunda yake.
Kumvumilia nitamvumilia, ila tu asipobadilika nitamwacha.
Si hilo lililokuwa limenileta hapa. Kilichokuwa kimenileta hapa ni kwamba naomba unisaidie na begi lako ili niweze kutia nguo zangu humo ndani.
Ni sawa, nitakupa, ila limelaluka nitakupa uende ulitengeneze.
Hilo halina shida, lakini naomba niende nalo saa hii ili niende nikalitengeneze.
Acha niende nikakuletee.